Experience yako na mama wa kambo ilikuwangaje?
Ilikuwa harsh. Mama wa kambo nilipitia ngumu sana. Kwa mama wa kambo nilipitia ngumu zaidi. Ushaiona mtoto anapitia ngumu mpaka majirani wanamhurumia? Ni mimi nilipitia hiyo. Sababu kitu ya kwanza pale ilikuwa ni kuamka ngware mapema. Uende ulete maji ndio uende shule. Na maji, kuchota maji ilikuwa ni mbali. Unajua mashamba wakati huo zilikuwa ni bigi, so unapata shamba inatoka hapa inaenda paa kwa mto huko down. So unapata hapa naenda kuleta maji kwanza kama trips kama tano. Nilianza kubeba mtungi ya 20 liters nikiwa mtoto mdogo sana.
Mtungi ya mbao.
Mtungi ya mbao. Nilikuwa naang'ana kuiweka tu kwa kichwa naenda hivyo. Usombe maji trips tano ndio kuja unawe miguu, chomoka uende shule.
Ngware.
Ngware. Na nilikuwa na make sure kwamba nimeamka mapema ndio tena nikuwe mtu wa kwanza kufika shule.
Kai.
Sikuwahi kuchelewa shule asubuhi. Juu sasa nimejua rutini yangu ni kuamka, kuleta maji, kufagia nyumba ndio nichomoke.
Oh.
Usipofanya hivyo ni viboko. So nafanya hivyo ndio niende shule. Nikitoka shule pia unakuja saa 7 lunch, unapata saa zingine hata chakula hajaweka, hajakuundia. So wewe ni kukunywa maji na kurudi tena shule saa 8 mbio. Unajua shule ilikuwa ni mbali kutoka place tulikuwa tunakaa mpaka Kitambazi Primary ilikuwa ni distance.
Kutembea, kutembea.
Nilikuwa navuka mito mbili ndio nafikia shule ya primary hapo.
We.
Na nikitoka jioni napata huyu madha amenipimia shamba penye nafuu lime. Ameweka maka. Na lazima umalize hapo. Hiyo kipimo lazima utaimaliza.
Ndio ukule.
Usipoimaliza hata utaimaliza hata kuwe ni saa 2 usiku utakuwa kwa shamba hapo kilima. Ndio utakuja sasa upate food.
Kai.
So ilikuwa kazi yangu ni kutoka shule najua tu hapa kuna kulima. Saa zingine ukimaliza kulima pia enda leta maji tena jioni.
Aya.
Unaona? Na vile unajua tulikuwa tunakaa tu naye wawili.
Mlikuwa tu yeye na wewe.
Tulikuwa tu yeye tu na huyo mama wa kambo.
Hakuwa na mtoi?
Alikuwa na vijana mtoto wawili, kijana na msichana, but walikuwa ni watu wa bigi. Sasa kijana alimzaa mahali ingine na alikuwa ni mtu buda.
Oh.
Huyu ako huko, msichana ako Nairobi hapa. So niko tu na yeye. Na unajua wale watu si wa buda.
Okay.
So nikakuwa tu ni hivyo mpaka nilime, nikimaliza kulima ndio nikuje nifanye shughuli zingine, ndio nikule, ndio nilale.
Ndio ulale.